Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Mutabi'una al-a'izza, nipende kukwambia kwamba ndugu yangu, kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala, baada ya kumshukuru azza wa jalla na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu wa subhana, leo kwa mara nyingine tena na kufikishia kitu kikubwa kabisa kwa hurma na uweza wake subhanahu wa ta'ala, nayo ni njozi ya kuota ngamia. Njozi ya kumwota ngamia katika usingizi wako kwa uweza wake subhana, tunasema al-ibilu fil manami. Lakini kabla ya kukufikishia hiyo, kwanza ni nukuu maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na njozi. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, ar-ru'ya thalatha, farru'ya bushra min Allahi ta'ala, wa ru'ya min ash-shaytan, wa ru'ya yuhaddithu biha al-insanu nafsa fayaraha. Ama Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema tena, dhahabati an-nubuwat wa baqiyat al-mubasharat. Ikhwani, ndugu zangu, leo hii nakuletea ngamia katika njozi unazoweza kuziota kila siku, na ngamia ana maajabu makubwa sana kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, falyanzuril, anasema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Maneno hayo yake Allah tabaraka wa taala anamuelezea ngamia. Ndugu zanguni, kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala, leo nitaanza kukuelezea somo hili la ngamia. Man raa al-ibili fil manami, man raa al-ibil fil manami, kamwona ibila katika njozi, maana yake ni nini? Kwa uweza wake subhanahu wa subhana, tunasema atakayeota usingizini na kumuona ngamia katika njozi yake hiyo, basi inakufahamisha ya kwamba utapata neema ya mvua yenye neema katika eneo lako au kijiji chako au shamba lako au katika maeneo husika unayoishi, yani eneo lile mtakuja kupata mvua ya nzuri. Sasa na mvua kawaida jinsi ilivyo, asilimia kubwa tunaitarajia kwa kuweza kupata neema yake Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mvua ni moja ya kitu ambacho kinachotuletea mazao, kinachorutubisha ardhi na kuiondosha katika ufu na kuleta katika uhai. Lakini pia inapopata uhai ndipo hata mimea inamea kwa wingi sana, na ndani ya mimea tunakuwa tunapata faida za aina mbalimbali katika maisha yetu wanadamu hapa duniani mpaka kuja kukutana na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, njozi ya ngamia ni neema tupu, ni neema zilizojazana ndani yake. Inshallah mimi taishia hapa kwa leo kwa nukta hiyo chache tu. Unaweza kushangaa ukasema, Sheikh Khamis Suleimani leo mbona umetoa nukta chache tu? La, bali naishia katika njozi hii ya ngamia kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Ni njozi yenye neema juu ya neema. Basi inshallah Allah awe ni kafin kwako wewe kwa kuweza kukutosheleza kwa yale ambayo utakayoweza kuyapata katika njozi ya ngamia. Niseme jitahidi sana kusubscribe channel yetu. Hapo chini ya video kuna maandishi mekundu, hayo yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele hapo, nayo pia ibonyeze mara moja, na hapo utakuwa ni mwanafamilia wa channel yetu hii ambayo inakuletea mambo mazuri kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Inshallah, mimi ndugu yako Sheikh Khamis Suleimani niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.